Bado tupo pande hizi hizi za kuweza kupata mawili matatu kwa mashabiki wa muziki mzuri kabisa wa Bongo Flava. Tunafahamu kwamba Bongo Flava kwa sasa inazidi kutikisa na inazidi kufanya vyema kabisa kwa wale wasanii wetu ambao wanatuwakilisha vyema kabisa. Tumekutana mwamba hapa bwana. Baada ya kuzungumza naye, yeye akasema bwana kikohozi kwake kinamchanganya kinoma noma. Sasa tukamuuliza kikohozi ni nini? Akasema bwana, ina maana ufahamu. Mimi mwenyewe kuchekecha huku na kule nikampata Harmonize bwana. Jamaa nakwambia namkubali kinoma noma Harmonize. Oya. Kama kawa.
Kama kawa.
Freshi.
Fresh.
Wa Mtwara.
Ah, mimi sio Mtwara.
Sio kabisa. Kigoma wapi?
Mimi kwetu Tanga.
Tanga. Okay. Noma sana. Kwa pande fulani hivi tumeweza kuzungumza kiuchache kabla hatujawasha kamera zetu hapa. Kwa sababu bwana unamkubali sana Harmonize. Mimi ningependa kufahamu sababu za kuweza kumkubali na kumwelewa Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Ni zipi labda?
Harmonize ni msanii mzuri. Anaimba nyimbo zinaeleweka. Kwa hiyo namkubali yani.
Sawa sawa. Unamuelewa kinoma noma.
Sana.
Lakini tukiangalia sosi Harmonize ni pale WCB, kipindi kile alikuwa ni msanii wa record label ya Diamond Platnumz. Inasemekana kuna baadhi ya watu tumeweza kupiga nao story kwamba Harmonize kipindi kile alikuwa anabanwa sana ama kuweza kunyimwa nafasi fulani fulani. Ulishakuwa unamfuatilia Harmonize kipindi cha nyuma ama ni hivi karibuni mara baada ya kuwa na record label yake?
Alikuwa anamfuatilia kipindi hata yuko WCB.
Ngoma gani ambayo unaikubali?
Ngoma yake ile nitatarudi ile.
Hebu tuimbie kidogo ndugu yangu. Tupe burudani kidogo.
Ah, kuimba hapana.
Atarudi. Ilikugusa sana.
Inamgusa sana.
Sawa. Harmonize wa kipindi kile na Harmonize wa leo, tofauti ni upi?
Tofauti upo mkubwa sana.
Kama upi?
Tofauti upo mkubwa.
Tuambie huo tofauti ambao unaona wewe.
Si umeona sasa hivi anafanya vizuri zaidi. Anaimba nyimbo zinaeleweka, tunazisikia, zinagonga nyoyo. Zinatufundisha. Kwa hiyo ndio hivyo tu yani.
Sawa. Kuna kipindi Harmonize bana, nadhani unafahamu ile jambo, alishakuwachukua wasanii ambao walitoka kule kwa Alikiba na kuweza kuwafanya kuwa ni wasanii wake, yani Chidi na Killy kuwa under record label ya Kondegang Worldwide. Mara baada ya kuweza kutangaza record label yake rasmi kupitia msanii Ibra. Lakini dakika za mwisho tukaja kuona kwamba wale wasanii wamekimbia. Design kama Harmonize alishindwa hivi kuweza kuwahimili wasanii. Hii unalionaje? Ni kweli Harmonize alishindwa ama kuna namna moja Harmonize ya kuifikia kuweza kumiliki wasanii?
Sijaifuatilia vizuri ila nahisi kama naona walishindwa wenyewe.
Walishindwa wapi wasanii?
Mbona Ibra bana yupo?
Kwa wasanii wake, wasanii ndio walishindwa.
Walishindwa wenyewe kwenda.
Walishindwa kitu gani labda unavyoona?
Hatujui, yani sijajua.
Walikuwa wasanii wabovu au?
Alikuwa wasanii wazuri ila sijajua yani kiundani sijawafuatilia sana.
Kiundani hujafuatilia sana. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wasanii wenyewe ndio walishindwa. Kwa sababu umesema kwamba Ibra mbona mpaka leo yupo? Means kwamba wasanii wenyewe ndio walishindwa, si kwamba Harmonize alishindwa.
Ina maana ingekuwa Harmonize, ina maana amekosana nao labda, ina maana ingekuwa hata udogo angeondoka yule.
Okay, Ibra.
Mbona bado yupo yule mpaka.
Anjella naye kaondoka ujue. Anjella naye kachimba bwana, kakimbia.
Hiyo sasa tujui sasa zaidi. Hiyo tuifahamu zaidi.
Ufahamu kama Anjella ameondoka pale Kondegang?
Anajua aondoka, ile sijui ameondoka kwa sababu ya nini.
Okay. Sawa. Bado tunatamani kuweza kufahamu kwamba umesema kwamba mziki wa Harmonize kwa sasa umechangamka tofauti na mziki wa zamani. Watu wanasema Bongo Flava inapotezwa na wasanii wenyewe kwa kuimba mapiano. Naye Harmonize ameonekana ni miongoni mwa wasanii ambao wanaimba sana mapiano. Hiyo unaichukuliaje?
Harmonize mapiano anaweza yule.
Mziki wetu ule asilia unapotea ujue.
Hawezi kupotea. Kwa sababu anachanganya, anaimba huko, anaimba huko.
Album umeifuatilia vizuri?
Sijafuatilia vizuri sana.
Ah, wewe sio shabiki wa Harmonize. Wewe sio shabiki wa Harmonize.
Hamna shabiki wake.
Shida nini sasa? Shida nini hujaifuatilia album ya Harmonize?
Kwa kazi zetu hizi kufuatilia sana muziki yani, ila ni msanii ambaye ndo nampenda yani, ila kwa sio kumfuatilia sana.
Hivi ukikutana na Harmonize kwa mara ya kwanza hivi ama kwa mara ya pili pengine ushakutana naye. Nini ambacho hujawahi kukutana naye? Ila unatamani kukutana naye.
Tamani kukutana naye ndio.
Hivi ukutana utamwambia jambo gani nani kwa haraka haraka nakwambia bwana yeye na dakika moja kuongea nawe hapa. Wewe utamwambia kitu gani?
Hamna, sitamwambia kitu.
Ah, kwa hiyo ndo tuongee hivyo bwana.
Yeye mwenyewe ndo atajua yeye atafanyaje.
Yaani kakupa fursa ongee, yaani unamwambia kwamba wewe mwenyewe utajua. Eh? Nafasi hiyo.
Nitamwambia changamoto zangu za maisha zilivyo.
Kama zipi?
Kama zile yani zinajulikana changamoto.
Kama zipi kwa upande wako ambao unahisi kabisa nikikutana Harmonize changamoto hizi atanisikiliza.
Si changamoto za kazi yetu hii, ina maana yeye mwenyewe anazijua.
Ushakumana changamoto gani katika kupitia kazi yako hii hapa?
Ishakutana na changamoto kibao.
Kama
Shaibiwaga pikipiki.
noma sana. Ushaibiwa pikipiki katika mazingira yapi labda?
Mazingira ya kupigwa yani.
Ulipigwa?
Yeah.
Ilikuwaje?
Hamna, nilipakia abiria hapa kijiweni, kaondoka nao kujuu. Ndo kunivamia unaona.
Okay. Walikuumiza lakini.
Waliniumiza eh.
Ilikuwa muda gani mpaka sasa?
Kipindi cha Magufuli alipofariki, kipindi kile Magufuli anafariki.
Kwa hiyo kutana Harmonize utamwelekeza changamoto kama hizo, bwana mimi nilipigwa na nini, nisaidie ndugu yako.
Nitaongea naye.
Hivi kwa mfano
Anisaidie nitoke hata kwenye kazi hii, nifanye kazi nyingine.
ikiwezekana hata dereva wake, hata mlinzi wake.
Mlinzi hamna.
Hivi ukipata nafasi ya ulinzi kwa Harmonize huwezi kufanya?
Ulinzi siuwezi.
Kwamba hujiamini wewe mwenyewe?
Kazi za watu hizo.
Wewe mwenyewe hujiamini au nini? Unajua kuna watu wengine na miili midogo lakini wanapiga kinoma noma, unajua eh?
Hamna hizo kazi za watu. Hamna. Hizo kazi za watu hizo.
Unajua ulinzi sio lazima umwili huo nini. Unaweza kama ambavyo sio na chochote kile.
Hamna. Kila mtu ana kazi yake anayoipenda, kwa hiyo
Wewe kuwa dereva Harmonize utakuwa tayari kabisa.
itakuwa vigumu lakini
Mwamba hutaki kazi kwa Harmonize.
nataka kazi ila sasa sio kazi hiyo. Kazi
Kazi gani sasa?
sio kumfanyia yeye kazi.
Kazi ipi ambayo unaitaka wewe kwa Harmonize?
Kufanya kazi zangu mwenyewe.
Zipi hizo sasa? Au ni siri bwana? Jamaa ana kazi za siri kufanya na Harmonize bwana. Ni kama hataki kutuambia hivi.
Sio siri. Hamna.
Sawa, wenda Harmonize anakutazama. Unajua Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao pia wana huruma sana eh? Lakini pia wanaangalia sana vijana wenzake kwa sababu yeye mwenyewe pia alishawahi kuwa chinga ule jue. Muuza nguo pale Ilala Boma pale. Design kama sasa ni miongoni mwa watu ambao wanaelewa nini mtaa ulivyo. Kwa hiyo wewe unahisi kwamba kabisa huna hata la kumweleza lolote lile, inaweza kadondokea bahati kwako.
La kumweza sitakosa.
Au utakosa.
Sitakosa.
Lipo ila la siri kweli kweli.
Yaani litakuja hapa.
Muwe wawili wenyewe. Sawa ndugu yangu. Hivi unavyoona ama unavyoelewa Bongo yetu Flava ipo katika nafasi ambayo inatakiwa kulingana na wasanii tulionao, ama wasanii ni wakubwa kuliko nafasi tuliokuwa nayo?
Wasanii ni wakubwa.
Wasanii ni wakubwa,
Wasanii ni wakubwa.
lakini nafasi ya Bongo Flava yetu kwamba iko chini, lakini wasanii ni wakubwa.
Wasanii wapo wakubwa tu, ila nafasi ndo inakuwa ngumu.
Unahisi ni kwa nini wasanii wakubwa lakini mziki wetu bado uko chini? Shida ni nini labda kwa ujumla sasa, tukiondoa ushabiki?
Hawajapata watu wa kuwasupport.
Okay? Sawa.
Akipata watu wa kuwasupport unafanya vizuri.
Nikikwambia utupatie list ya wasanii ambao wanafanya vizuri na hawana majina mtaani kwa namna moja ama nyingine, utataja wasanii gani kwa haraka haraka ambao unaona kabisa anafanya vizuri kabisa lakini design kama hawapewi ile nafasi ya kuangaliwa zaidi?
Fanya vizuri. Sijafuatilia za sana yani. Ila wapo tu kibao.
Okay? Wapo kibao.
Sijawajua kwa majina lakini wapo.
Okay? Sawa. Basi mimi nikuombe bwana, mic hizi hapa zidondokee wapi hapa? Chague mtu yote ambaye unataka mic hizi mdondokee yeye muda huu hapa.
Mwanangu hapa.
Ah, mwana hapa eh? Yanga mwenyewe. Sawa, ngoja tuhamie hapa ndugu yangu. Fresh, shukrani kwa muda wako, au sio? Poa poa.